Ughaibuni haijanipa pesa kama pesa ya mkononi, lakini imenipa connection. Media yangu haiwezi ikaenda kama mimi siko vizuri, kwa sababu chochote kinachofanyika kina cost pesa.
Pesa.
Kuna ndio tofauti na Omari.
Hapo ndo alikuwa anakasirika, bwana jamaa anadharau sio hivi.
Jamaa anadharau, jamaa yuko serious.
Hiyo nimesikia sana hiyo.
Nafikiri unanielewa eh? Kwa sababu mwenzangu hayupo kama mimi, yani mimi na yeye hatufanani. Unanielewa? Yeye akikaa kwenye mashine hapo anaweza akapiga keyboard mpaka asubuhi. Kwa hilo yani mimi sina shida naye.
Omari sasa hivi labda amekuja akasema bwana brother, haya maswala naomba tuyaishe, tupige kazi. Hiyo inakuwaje kwa upande wako?
Unajua kitu ambacho mimi na Omari tunatofautiana, kuna kitu kimoja ambacho labda yeye huwa hajakielewa. Mimi mtafutaji, yani mimi sitegemei media ili niishi. Nataka wewe unielewe, na wewe mwenyewe nafikiri unanielewa hekeka zangu. Yani I don't depend on media au production ili mimi niishi. Sawa. Mimi naishi kulingana na mishe zangu mwenyewe, labda duka langu la chini kule, kujulikana kwangu kunanifanya mimi kuishi.
Mara umechukua simu hapa umepeleka pale, mara hivi yani.
I don't do that, those kind of small things. Nakumbuka kama unakumbuka mwaka jana nilianzisha ile kampuni ya kuuza magari na kununua. Nafikiri ulikuwa na post sana vitu yani. Ya kwa hiyo mimi naishi kwenye njia nyingi yani. Hata hapa ninapokuambia, hapa naongea na wewe. Hii wiki baada ya Christmas kupita, nina oda ya gari mbili na trekta hizi tatu kwenda Bongo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nikinunua hivyo vitu hata kama nitapata faida ya rand 10,000, milioni 1.5 kwenye each, mimi bado naendelea kusurvive. Kwa hiyo siishi kwa kutegemea media. Sema media inaishi kwa kunitegemea mimi, kwa sababu lazima mimi niwe na hela ili media yangu ifanyeje? Unanielewa sasa ninachokizungumza? Ushanielewa sasa?
Sasa mimi nimesemaje? Hiyo whatever unavyoishi mimi swali langu mimi ni hili sasa.
Ndio hiko nataka nikwambie kuhusu Omari.
Mimi nataka ni Omari labda amekuja, ndugu yetu, hatuwezi kusema kwamba ni sasa mimi naweza nikasema okay, Omi labda amekuja, bwana bro, mimi nataka haya mambo yaishe tufanye kazi.
Ni mdogo wangu Omari.
Mimi nataka nisikie kwa upande wako, je, wewe unaonaje? Kwa sababu mimi siwezi kumzungumzia Omari, lakini mimi nazungumza kama ningekuwa Omari. Nikakwambia bwana bro, haya mambo tuyamalize, hebu tufanye kazi. Wewe uko tayari?
Narudia neno langu nililosema mwanzo. Nimekwambiaje? Leo hii ukiniambia chagua watu wa kufanya nao kazi kutokana na spirit ile ekaeka na nini na nini, ningemchukua Omari ningemweka. Nisikilize, sijamaliza.
Mimi naona hapo hamna haja ya kuongea sana.
Nisikilize, hujanielewa ninachokwambia. Nimekwambia ungeniambia leo, lakini kutokana na jinsi hali ilivyo sasa hivi, unajua we have a personal issues. Hata juzi nimesikia tu huko Bongo kaenda sehemu kaongea we, nikacheka sana, nikasema mwache mwache.
Sasa
Okay. Kwa sababu gani? Umeona kwenye production ndio iko niko nakupa mfano ambao wewe inabidi unielewe. Yaani media inanitegemea mimi niifanye ili mimi nifanye ndio media yangu iende vizuri.
wewe ukiwa vizuri ndo media hii.
Kwa hiyo media yangu haiwezi ikaenda kama mimi siko vizuri, kwa sababu chochote kinachofanyika kina cost pesa.
Pesa.
Kama nitakaga kwenye mafuta, kama tutamfuata mtu kupiga naye shot, tutamlipa na nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo kuna wakati tunapishana kwenye hapa, tumepanga kufanya jambo, au sio bwana? On that day mimi kuna jambo limenitokea la kipesa. Kwa labda nitashindwa kuattend on time, nitaenda kuattend kwanza jambo la pesa ili turudi tuje kufanya kazi.
Pesa kwanza.
Pesa kwanza. Sasa nafikiri pale ndio kidogo niko naenda na tofauti na Omari.
Hapo ndo alikuwa anakasirika, bwana jamaa anadharau sio hivi.
Jamaa anadharau, jamaa yuko serious.
Hiyo nimesikia sana hiyo.
Nafikiri unanielewa eh? Kwa sababu mwenzangu hayupo kama mimi. Yaani mimi na yeye hatufanani. Unanielewa? Yeye akikaa kwenye mashine hapo anaweza akapiga keyboard mpaka asubuhi. Kwa hilo yani mimi sina shida naye. Sasa mimi lazima niende hizo lesi ili umeme tupate tuwezekane na nini na nini.
Ili kwamba tupate hela umeme, tupate kodi.
Umeona bwana, tuchangiane 200 300 baada ya production tule. Kwa nikenda hizo sometimes naweza kaenda wiki nzima niko kwenye hizo race.
Sawa, mimi nimeshakuelewa. Mtangazaji wetu pale ameshatuelewa. Mimi hapa mimi nimeshakuelewa, au sio? Na mtazamaji wetu pale ameshaelewa. Nataka tu labda uniambie kitu kimoja. Je, ugaibuni haijakulipa kwa upande mmoja au upande mwingine?
Bwana, nikisema hivyo nitakuwa muongo.
Ugaibuni haijanipa pesa kama pesa ya mkononi, lakini imenipa connection. On that one I'm very proud of it. Ugaibuni imenipa connection kubwa sana. Imenipa jina ambalo mimi mwenyewe sikutegemea. Hata leo inaweza nikaenda sehemu mwanangu nikawa nakula bure tu. Unanielewa? Nikifika Bongo kama gari sina, kama kipindi kile nilikuwa sina gari, nilikuwa napata wadau wa kulipa magari ya kutumia. Unanielewa bwana? Kwa hiyo ugaibuni imenilipa kupitia connection za watu mimi kunifahamu, imenilipa kupitia biashara hizi ambazo hata hii kampuni niliyokuambia nimeifungua kwa ajili ya kufanya business za magari na vitu kama hivyo, haiwezi kwenda kama hujulikani, kwa sababu kutokana na watu wengi kutokuwa na trust kiwanjani imefanya watu wengi kutowaamini. Kwa hiyo inabidi uonekane sehemu fulani ili ufanye kitu fulani ili watu wakuamini. Kwa mimi ugaibuni imenilipa hapo na nitaendelea kuifanya.
Sawa bwana, mimi sijui utaifanya na nani, aidha ni Omi au aidha ni mtu mwingine, lakini mimi nakutakia kila laheri ndugu yangu kwenye swala hilo. Je, sasa hivi umeona tumekuwa na changamoto nyingi sana za vijana wanakuja wadogo. Nimeona kuna video moja dogo, yani ana miaka 9 sijui ana miaka, yani hajafika hata miaka 14, anaongea shit. Sijui utakuwa umeiona hiyo video maeneo ya Kachaini pale.
Sijaiona.
Je, hiyo kitu unaweza ukawaambia nini labda kama we mdau na kama mtu ambaye uko kwenye media, umeona bwana, labda kwa kupitia chombo hichi cha Travela Boda2Boda, unaweza ukawashauri wazazi au ukashauri serikali kitu gani labda kifanyike ili tuweze kuondoa hiyo, kwa sababu hiyo ni sijui ni kadhia, sijui kama nitakuwa nimekosea. Inakuwaje?
Unajua nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Sometimes sio swala la serikali, tutakuwa tunazilaumu serikali zetu bure. Sometimes tutakuwa tunalaumu wazazi wetu bure. Unaelewa? Unajua kupinda kwa mtu hauhitaji wewe familia yako iwe imenyoka au imeharibika wewe upinde. Kupinda kwa mtu ni it's you yourself. Sijui unaelewa nikisema hivyo. Kwa hiyo kupinda, kama kupinda tungekuwa tunasi tushapinda, lakini mbona hatujapinda? Kwa sababu tumejaribu kufanyaje? Kujiweka katika mazingira fulani hivi kutokana na tunavyotaka tuishi. Kwa hata hao wanaosema serikali tutailaumu bure, serikali haiwezi kudili na kila mtu. Unanielewa? Wewe mwenyewe, yani wanasema it start from you, changes start from you. Unanielewa? Kama unataka uwe hivi utakuwa hivyo, kama unataka uwe hivi utakuwa hivyo. Tutailaumu serikali bure, maskini watu washajipindia toka wako mitaani kwao. Kwa ndugu yangu, utawaambia nini wazee wao? Hujaona ile video ya juzi yule mama akamuitia mtoto wake polisi? Hujaiona ya South Africa hapa, mama akamkaita polisi kwa ajili ya mtoto wake. Wameingia kwenye chumba cha mtoto wake wamekuta bunduki kama 10. Hujaiona? Angalia kwenye nani, nitakutumia hiyo link uione.
Naijua hiyo video.
Unaelewa? Kwa
Si dogo alikuwa hajavaa shati yule.
yes. Kwa hiyo sio mzazi wake. Mzazi wake alikuwa anataka mtoto awe humble. Lakini mtoto mwenyewe alishapinda kutokana na magrupu ambayo amekutana nayo. Sasa utamlaumu mzazi?
Okay, sawa, umezungumza vizuri kwenye upande wako, ila mimi kwa upande wangu nazungumzia serikali kwamba huenda labda wanatoa document kwa vijana ambao hawako tayari kusafiri, umeona, labda vitu kama hivyo. Na nikizungumzia kwa wazazi, huenda labda kuna baadhi ya vitu ambavyo walitakiwa wavikemee tangu samaki mkunje angali mbichi. Leo hii wewe na mimi hatuwezi tukasimama barabarani tukakojoa, sio kwa sababu labda tunashindwa, lakini ile tulivolelewa yani, umeona. Lakini hapa kuna watu wanaweza kasimama barabarani na akakojoa, umeona. Kwa hiyo ndo yani inazungumzia kwa upande huo, kwa perspective hiyo, unaelewa.
Okay, ndio hicho ninachokuambia. Kwa nini nimesema serikali utailaumu bure? Serikali inatimiza wajibu wake wa kisheria kwamba kila mwananchi awe na document. Huo ni wajibu wa kisheria. Kwa hiyo unapoenda kuomba wewe document yako, serikali unatimiza wajibu wako na wewe kama walivyokuwa wamewaanisha, bwana lete hiki na hiki na hiki na hiki. Ukiwa umekamilisha, itakupa kwa sababu ni wajibu wako na ni wajibu wake kufanyaje, kukupa wewe document.
Kamilisha.
Sasa shida inakuja pale, je, unapopata hiyo document, ndio shida inapokuja. Unapopata hiyo document, nini kinaenda kutokea? Kwa sababu wanajua wanapokupa pasipoti Unataka kusafiri, si ndio hivyo bwana? Wanapokupa leseni unataka kuwa nani? Dereva. Kwa kama wamekupa leseni alafu dereva umeenda kulewa, baadaye umeenda kusababisha ajali, itakuwa kosa la serikali.
Sasa hapo mimi sijui, ila tumwachie yule mtu anayeangalia, umeona bwana, kwa sababu unachokizungumza uko sawa, yani sikupingi hata kidogo, umeona, ila na mimi naangalia kwa upande mwingine kwamba okay, huyu mtu mdogo kama huyu, umeona bwana, anakuja South Africa kufanya nini? Ushanielewa sijui vizuri? Au huyu mtu ambaye labda hana fani, hana kitu chochote, anakuja South Africa au ana lengo la kwenda Afrika Kusini, je, ana ndugu, ana connection, ana yani vitu kama hivyo, kwa sababu ku avoid hayo mambo ya panyarodi sijui na nini. Mimi nazungumzia tu kwa mfumo huo, umeona. Serikali haijakosea kumpa mtu haki yake kwamba kama Mtanzania, lakini je, huyu mtu anapokwenda huko, anapokwenda anaenda kuwa mhalifu au anaenda kuwa mtu mzuri? Ndio vitu kama hivyo, unaona.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande huo tuiachie tu hivyo, kila mtu mwenyewe atajaji kutokana na ilivyozungumzwa, ulivyozungumza wewe na nilivyozungumza mimi. Na kuhusu kwenye upande wa familia, wazazi pia wajitahidi kuwafundisha watu maadili. Mimi kwa upande wangu navyoona kwamba maadili ni vipi, yani kwamba mtu awe trained tangu mwanzo kwamba aweze kujitegemea, aweze kujua kwamba okay, mimi nachokifanya, umeona, au nachokifanya mimi mwanangu anaiga. Kama mimi nakunywa pombe, basi mwanangu ataiga mambo ya pombe. Kama mimi nakwenda kanisani au nakwenda msikitini, mwanangu ataiga vitu hivi vyema. Yani ile lifestyle. Je, mwanangu anacheza na akina nani? Mwanangu marafiki zake ni wakina nani? Mwanangu je, anajishughulisha na shule au mwanangu anafanya vitu vya kitofauti ambavyo vitamharibia future? Ndio maana unakuta tunapata watoto ambao wanakuwa hawajielewi, ndio kama hivyo unavyosema kwamba wanasema generation Z, sijui generation Z, umeona mtu ana bunduki kibao, umeona nyumbani, umeona. Sasa hiyo inakuwa ni tatizo kwa kweli, umeona.
Sasa unajua nikwambie nini kaka? Mfumo wetu wa maisha wa nyumbani kwa sasa hivi, hata toka zamani, ni mara chache sana kwa sisi tuliotokea uswahilini kuwa controlled na wazazi. Nafikiri watu watakuwa wanakubaliana na mimi. Yaani wengi hatujaweza kuwa controlled, yaani wazazi kutucontrol sisi watoto. Nitakwambia, yaani nina mifano kama 100 hivi ya eneo ambayo mimi nimetokea.
Nipe mmoja tunaofahamu.
Unakuta familia, au sio bwana, baba na mama wale familia wazee wetu wana watoto 8 wenyewe kama wenyewe, sawa bwana. Kwenye watoto 8, watoto 5 au 6 wamezaa, alafu wale watoto wako pale pale kwa babu na bibi. Unanielewa nikisema hivyo? Alafu wale wajukuu nao wamezaa, wako pale pale kwa babu na bibi. Unanielewa? Baba amefariki, babu kafariki, bibi kafariki. Kwa wao wanakuwa wamerithi ile nyumba na hakuna mtu ambaye anafanyaje, anawaangalia. Kumbuka mzee aliweza control watoto wake kwa sababu wale watoto na pale wanaishi bila ya baba, bila ya mama, kwa wako kwa nani? Kwa babu ambaye naye anashindwa kucontrol kwa sababu unakuta tayari muda huo age ishafanyaje, ishachoka yani.
Shachoka.
Kwa mkilukaluka nyinyi, they don't care anymore. Unanielewa? Kwa unakuta na wao wanaenda wanarudi, kaleta mtoto, kaenda karudi, kaleta mtoto, kaenda karudi, kaleta mtoto. Ndio iko nilichokwambia, unaweza kukuta kundi la watu vijana watu 20 kwenye familia hii, mmoja tu ndo akawa yuko tofauti na wengine.
Okay, umezungumza vizuri. Lakini je, kama kungekuwa kuna dini hapo au kuna imani fulani ambayo ipo imestick sana, hata kama maisha ni mabovu, hata kama wanaishi nyumba watu 100, lakini kama kuna swala la dini, umeona bwana, either kuna Ukristo mwingi au kuna Uislamu mwingi, lazima maisha yatabalance. Je, wewe familia yako sasa hivi labda unategemea familia yako kuitreat vipi? Utaitreat kama unasema kwamba okay, whatever, kila mtu atajua mwenyewe, mtoto atakuwa mwenyewe, au utampangia mwanao?
No, of course kwa nyakati kama hizi mimi pia kama mzazi, si ndio bwana? Yale maisha ambayo mimi binafsi niliyaishi nyumbani, sitegemei mwanangu ayaishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeona jinsi ambavyo mimi nilijicontrol mwenyewe. Kwani mimi nimetokea kwenye kundi la wavuta bangi na wapiga bunduki?
Si ndio hivyo? Lakini je, mimi ni mvuta bangi?
Au kupenda maisha.
Sikuyapenda yale maisha. Kwa hiyo tukisema sasa na yeye ajicontrol awe kama mimi, yani atoke kwenye huo msafara wa mamba awe kenge peke yake, itakuwa ngumu. Kwa bora tuanze kumcontrol yeye, kama aje kubadilika, aje kubadilika yeye mwenyewe mbele ya safari.
Kisha fika huko mbele.
Unanielewa?
Lakini sio kwenye eh.
Sio kwenye kwa mazingira sasa hivi kwa generation yetu hii yanatuia magumu kutokana na huu mwingiliano wa kacha. Umeona kama hapa mwingiliano wa kacha unafanya vitu vingi kutokuwa controlled. Japo hapo wenzetu pamoja na mambo yao yote kwenye masuala la ulezi hawako vibaya sana.
Nani sasa?
Wa South Africa mfano.
Kivipi?
Yaani hawako vibaya kwa maana baba au sio baba mama, mtoto kapewa right yake na mzazi amepewa right yake, kwamba huwezi kukuta mtoto ambaye anataka awepo shule South Africa ukamkuta yuko mtaani. Ushamkuta mtoto miaka 10 mtaani asome?
Hebu fafanua vizuri.
Yaani umeona nyumbani, unaweza ukaenda mitaani ukamkuta mtoto ambaye ibidi aanze shule yuko mtaani, yani mida ya shule ukamkuta yuko mtaani. Nachukulia nasema hivyo.
O, anacheza cheza tu, hajaenda shule.
Anakotokota makopo sijui omba omba sijui nini na nini. Ushaona South Africa hivyo?
Ah, scenario chache sana.
Unanielewa? Ile ni system ujue. Ile ni nini? Ni system.
Yaani ikifika time mama fulani alizaa alizaa alizaa, wote watoto zao inabidi waende shule.
Ni system. Sisi sasa tunajaribu kuikemea kwamba usipopeleka mtoto shule mzazi unakamatwa. We are too late. Ile ni system ambayo ilibidi sisi tu yani tukue tuiadopt. Unanielewa? Kwa hapa watasoma hata kisha grade 12 fresh, lakini ameenda shule. Huwezi kumkuta mtoto wa South Africa miaka 10 yuko mtaani. Yaani hata awe jambazi vipi, lazima shule amalize.
Lazima lugha anaijua shule
Sijui unanielewa?
na lazima awe ana idea ya hizo lugha karibu tatu nne za hapa.
Yes. Unanielewa? Wakikushindwa wanakupeleka social worker. Wakikushindwa kabisa, ni baba yako amekushinda, mama yako amekushindwa. Kule Bongo tunahitaji ustawi wa jamii sijui.
Jamii,
Sasa ile ustawi wa jamii kwa sehemu kidogo, huku social worker wapo kila kwenye kituo cha polisi social worker wapo. Utachukua mtoto wako utapeleka social worker au sio bwana? Social worker watamsimamia wewe mtoto wako mpaka anamaliza shule kwa gharama za serikali. Kwa hiyo huwezi kumkuta mtoto mitaani. Huwezi. Unayemwona mtoto mtaani sio South Africa baba. Sio South Africa mtoto, sio. Ni mtoto wa kigeni.
mtoto wa kigeni hana karatasi.
Hana karatasi, na sio hana karatasi. Amekuja labda na wazazi wake akiwa na age hiyo na wazazi wake hawajiwezi. Kwa sababu tunaona Wazimbabwe wanakuja na wale jamaa ambao wanakuombaomba ambao hawaoni wale. Si unaona watoto waliotembea nao. Na wale wanatembea nao weekend tu mzee. Jumatatu mtoto, kwa sababu age ile ukikutwa mtaani polisi anakukamata.
Shule.
Ndio utaratibu ulivyokuwepo. Kwa ni system ambayo ilibidi sisi tuiadopt. Kwa kama tuiadopt inakuwa ngumu kufanyaje kuifanyia kazi. Yaani unaona kama tuanze kuiadopt sasa hivi labda nyumbani kule. It's gonna take us 20 years.
Bora tu lakini.
Ile hiyo generation ije kukubali iko kitu sasa.
Bora tu.
Unanielewa? Kwa ndio iko hivyo.
Okay. Sawa sawa. Je, labda kwa kumalizia tu, una kitu gani ambacho unaweza ukawaambia Watanzania, ukawaambia serikali, ukawaambia ubalozi wetu wa Watanzania hapa Afrika Kusini, kitu gani unaweza ukajazia hapo mzee wa kazi?
Au sio bwana? Mfumo ufanyike uwe ukamilike. Ni mfumo wa NIDA. NIDA wanasema National Identification. NIDA, National Identification ndio hivyo hivyo NIDA, yeah. Kama niko sawa, yeah. Hapa wanaita ID wenzetu South Africa.
Ndio hiyo hiyo NIDA.
Ndio hiyo hiyo NIDA. Sasa huu mfumo wa NIDA kwa nyumbani na mfumo wa ID wa hapa wa system yake hauko tofauti, lakini jinsi ya wanavyo operate uko tofauti. Kwa nilipenda nyumbani wanasema learn through those who already succeed. Unajifunza kutoka na wale ambao tayari washafanikiwa. Sio kama hawajui, huenda wanajua, lakini labda hawajafikia hii point ambayo nataka niiseme. I wish siku moja tufike hapo. Nitakwambia kwa nini ninachokizungumza. Mfumo wa South Africa wa ID umeanzia kuanzia 5th, na tunatolea mfano generation backward,
Generation 5 nyuma.
Unanielewa sijui? Yaani
Yaani vizazi vitano nyuma.
mfumo wake ndio uko hivyo. Kaseni leo nachukua mfano. Simuona mimi Mgombele. Babangu si ameadopt jina kutoka kwa babu yake. Na huenda babu yake aliadopt jina kutoka kwa baba yake. Na baba yake naye aliadopt kutoka kwa nani yake. Ningekuwa Mgombele hapa South Africa, generation zangu zote tulikuwa na faili letu. Umenielewa au nimuelekeze vizuri anielewe mtu?
Hebu mwelekeze vizuri pale.
Yaani hiyo generation unayoizungumza ya mimi, baba yangu, baba yake, babu yake, sijui nani yake, kwa mfumo wa South Africa hizo generation zote yani zipo kwenye system.
Okay. Kwa kama ukisikia Bongani, kuna Bongani, kuna Bongani, kuna
Bongani. Kuna Bongani labda hata 800 wapo, lakini Bongani tunayemzungumza mimi, ukimtafuta yeye Bongani unakuta generation yake yote iko, vizazi vyote vipo kwenye ile system. Kwa maana huwezi kumtafuta mtu ambaye sio raia. Sijui unanielewa sijui. Yaani atakayekuwa pale atakuwa ni raia tu, kwa sababu system yake ipo, kizazi chake kipo.
yani matawi yote yanaonekana kwamba bwana huyu alizaa watoto fulani.
Huyu alitoka
Okay. Bwana kwa sijaushtukia huo.
Sijui unanielewa sijui.
Nakusoma.
Kwa huyo Bongani tunayemzungumza hapa, yeye kila une kama Bongani alizaa watoto wawili, watoto wawili wale wakazaa watoto watano, wale watoto watano wakazaa watoto 20, ID zao zote zinatoka, wanatumia Bongani ile ile na ile system iko pale pale, yani ile generation yote iko pale.
ID zinatoka kwao.
Ndio point yangu ninayoizungumza. Kwa leo hii mimi Mgombele, mtoto wangu anaitwa Zain, au sio bwana? Wala hawataki uende na makaratasi.
Wakiingiza tu pale Mgombele
Yaani wakisema bwana Mgombele, generation ya Mgombele yote hii inatokea pale. Kwa hiyo mtoto wako anachukua tu, yani unaongeza tu taarifa yake ya kuzaliwa, hospitali yake ya kuzaliwa na jina lake, anachukua ID yake, anaunganishwa kwenye system.
anaunganisha.
Ndio point yangu ninayoizungumza. Mfumo wetu sisi hauko hivyo. Mfumo wetu sisi you start from the scratch.
Kwa hiyo kama nimeanza mimi au labda na babangu bado yuko hai.
Wewe yani no.
Babangu naye
Let me tell you. Baba yako alienda kuchukua NIDA akienda na taarifa za kwake yeye na baba yake na mama yake. Yaani mzee fulani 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 Mzona. Baba yake mzee Mchau akamwandika baba yake, mama yake, sijui unanielewa pale, taarifa za baba yake na mama yake kazipeleka yeye.
Mzee Mchau.
Na baba yake, baba yako alienda pale akaandika taarifa za kwake hizo hizo akazisubmit kule.
Huyo sasa huyo ameshafariki.
Ndo nakutolea mfano. Na wewe utaenda Bongo sasa hivi utaandika taarifa za kwako wewe peke yako. Utaandika tu bwana babangu mimi fulani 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 nilizaliwa hapa na hapa hospitali hii na hii na hii, taarifa za kwako peke yako. Kwa hiyo ninachokizungumza mimi, ifike mahali vitambulisho vya NIDA, kwa sababu bado imekuwa issue. Nimeona hata waziri juzi ameenda amemwambia bwana we need this. Mimi nimechafyatua kitambulisho 2019 mpaka leo sijui kadi changu kiko wapi. 2019 ndio wakati ambao nilikuwa nimerudi, ndio nilipotengeneza passport mpya, la hii leseni sijui na kitambulisho cha NIDA. Mpaka leo ukiniuliza NIDA yangu iko wapi mimi sijui.
Hawakukupatia au haikutoka?
No, wakati ule silikuwa bado. Hey, kutoka bwana mimi uende maneno watakupa kitambulisho. Kama tunaweza kupata passport papo tu papo. Tunashindwa kupata NIDA papo tu papo.
Kuna uchelewaji kwa kweli, kuna uchelewaji. Lakini kwa wewe 2019, mimi nimechukua 2017, inakuwaje?
Of course mimi nikaondoka.
Okay.
Sasa wacha nirudi kwenye point yangu ya msingi alafu ndo nitakuja huko. Kwa hiyo ninachokizungumza, ifike wakati huenda tukawa tumechelewa kwenye hii generation yetu sisi, au sio bwana? Lakini kwenye mfumo wa NIDA, baba yangu ana faili la kwake kama yeye kama yeye. Mama yangu ana familia, ana faili la kwake yeye kama yeye. Kwa sababu before they die walikuwa washa nani hivyo. Na mimi na faili la kwangu kama la kwangu, dada yangu ana faili la kwake kama la kwake. Yaani sisi kama familia ilibidi faili letu liwe hili, yaani liwe tawi moja
Kwa kuna tawi moja ambalo limejichonga huyu
yani alitoka mzee Roman Mgombele na mke wake Anselemina Petro Maguba, wakazaa watoto 7 wa hapa. Unanielewa? Hao watoto nao wakazaa watoto hawa hapa.
naye akamuoa huyu akaolewa huyu.
Huyu akamua huyu, huyu akatoka. Ndio system ya South Africa jinsi ilivyo mzee.
Hawakutafuti mzee, wakigonga tu pale Bongani, Bongani wa wapi kaka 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 kitu.
Zote zinashuka.
Tungekuwa tunapunguza huu mfumo wa kwenda kwenye NIDA mpaka ukafanya affidavit ili ujulikane wewe Mtanzania. Wenzetu walishatoka hayo maisha ya zamani sana. Tushatoka huko mzee. Yaani kama sina leo cheti cha kuzaliwa, I have to go court nikafanya affidavit au lawyer kwa lawyer ndio nilikuwa mimi ni Mtanzania, nilizaliwa hapa. Lakini baba yangu angekuwepo pale wala wasingenitafuta. Sijui unanielewa mzee mwenzangu ninachokizungumza?
Nakuelewa vizuri na imani viongozi watapata hii interview ili waweze kuona hii. Ni mawazo mazuri sana.
Yani wasingenitafuta leo hii, yani wala nisingebeba. Ushaona kuona South Africa anabeba makaratasi kwenda Home Affairs au wapi?
Nani akitia mtu pale inasoma
Yani akitia fingerprint, yani kila taarifa za kwake yeye zote zinatoka.
na ukoo wake na mababu wake.
Na ukoo wake na baba yake na kila kitu. Yani kwa kusema mtoto wake anazaliwa South Africa tayari ana ID ya kwake. Yani leo umezaa mtoto, akishapewa jina tu pale, akishatoka hospitalini, mama yake akishaenda kusubmit Home Affairs, kishapewa cheti cha kuzaliwa mkononi na ID yake pale iko tayari.
Akishapewa tu jina.
Akifikisha 18 years, 16, gamba lake anapewa. Wala hangaiki, apeleke karatasi, aendi kwa mjumbe wa nyumba kumi, aendi mahakamani akaape, sijui akatafute sijui nani na nani, washatoka huko mzee. Sijui unanielewa?
Wala mzee wangu hatari.
Kwa hiyo ndio hii kusema kwamba kwa sababu hii issue ya NIDA ilianza toka nyakati za Jakaya. Remember, Jakaya ndio alikuja na mfumo wa NIDA. Tukaenda we wale jamaa wakatusumbua sumbua, tukatoka huko tukaenda wakati wa Magu mpaka sasa hivi wakati wa mama. Bado wa jamaa wana vitambulisho kwa vitambulisho havijawa submitted.
Toki.
Hata kama wanavyo havijawa submitted kwa watu wenyewe.
Havitoki. Mimi mwenyewe mzee wangu sio alipoteza ka apply yani miaka kibao.
Unanielewa? Mfumo wa birth certificate ni mfumo ambao inabidi ufanye kazi na Home Affairs. Sasa of course wameweka kwenye hizo NIDA na Home Affairs, lakini sio mfumo rasmi, ni mfumo manual.
Lakini mimi tu labda kuchangia hapo, tuwape muda, umeona bado system hizi ndo zinakuja na ndo bado yani zina, as long as najua unasubiri kitoke chenyewe, lakini namba wamekupa, still unaweza ukaitumia ile namba kwa sasa hivi. So unajua bana, tuko ni third world countries, umeona. Kwa hiyo tunawashauri kama hivyo, kama wataona ni mawazo mazuri kutoka kwa vijana ambao tumetoka nyumbani, tumetembea na tumeona mifumo mingine, sio tatizo sana, tuwape muda na imani kwamba watashughulikia, umeona bwana, na mambo yataenda vizuri.
Jambo la lete.
Jambo la pili,
Bwana hapa sasa hapa wanangu mtanisamehe kwa sababu nilikuwa natafuta hii nafasi niizungumze mimi personally. Kwa sababu nilikuwa wakati nafanya ugaibuni nilikuwa najaribu kupata watu ambao wangeweza kuexpress ambacho nilichokuwa mawazo ambayo nilikuwa nimewapa wayazungumze, hawakuya express katika njia ambayo mimi nilikuwa naitaka. Na mfano wa hai wa kwangu mimi mwenyewe binafsi, alafu na ile reality iko hivi. Ushawahi kusafiri kwa kutumia private car kuelekea Tanzania? Yaani iko hivi, tunakubaliana sisi sote watafutaji. Sawa bwana, tumekuja kutafuta na tunachokipata hapa kinaenda wapi?
nyumbani.
Yaani kazi leo wewe hapa chochote unachokipata, yani asilimia labda kama sio 30 unachokipata, niseme asilimia 90 unachokipata, kwa sababu unataka ujenge nyumbani, sijui ununue magari, umfanye mzee wako, yote.
Ada watoto wasome, yani kila kitu
Unanielewa? Mtanisamee, I buy this time, lakini najua itakuwa jambo jema nikalizungumza. Kwa hiyo watafutaji wote ambao tuko South Africa, sisi wote ni watafutaji ambao tumekuja kutafuta kwa ajili ya kupeleka, na sio sisi tu wa Tanzania, watu wote foreigners.
nyumbani. Foreigners wote, yani Mkenya atapeleka kwao hivyo.
Yeah. Sasa kuna shida kidogo nyumbani ambayo ipo, ambayo I wish siku moja ije ikome yani, au watufanyie manuva fulani hivi wepesi kwa watafutaji.
Yes, yeah.
Jambo la kwanza, kuna sheria zinazotumika. Mimi sio mwanasheria, lakini I believe hizi sheria za kizamani. Hizi sheria kwa mimi nilikuwa mtaalamu wa historia, na hizi zilikuja kwa ajili ya watafutaji. Yani wale political wale ambao walikuwa wanataka kukimbia kwenda mataifa mengine kutafuta msaada kama alivyofanyaga Mandela. Zile sheria za kusema kwamba ukisafiri kwenda nje, ukirudi nyumbani umefanya makosa. Unanielewa sio ninachosema eh?
Yaani ukisafiri ukirudi ukiwa huna okay.
Una dokumenti, umefanya makosa. Yaani ukikamatwa hiyo nje ya hiyo nchi, wewe utakuwa umefanya makosa. Zile sheria zilikuwa za zamani. I don't think so katika my point of view kwamba lile jambo lilikuwa la jana au la juzi, kwa sababu nimekuja kulisikia toka sijasafiri mpaka nimesafiri. Maana yake sio sheria ya jana wala ya juzi. Kwenye upande wa Home Affairs au Wizara ya Mambo ya Ndani. Sijui unanielewa. Jamani, sisi tumekuja kutafuta. Kila mtu ana njia zake za utafutaji. Hata kama kuna watu wahalifu, uhalifu hawaufanyii nyumbani, wanaofanyia sehemu nyingine. Sio kitu ambacho kinaruhusiwa, lakini ndio wamekuwa wahalifu. Na sio ambao wako deported kila wakati, wote ni wahalifu. Wengine wamekuta tu mitaani kwenye shughuli zao za kawaida, kwani sasa wanakamata kamata wahalifu? Si hawana dokumenti. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana ifike wakati waziri, sasa hivi ni Bashungwa ndio waziri wa mambo ya ndani. Ni nani Bashungwa? Bashungwa of course ndio waziri wa mambo ya ndani. Ikifika nyakati za bunge ile kabla hawajaanza kulifunga, hii miswada inabidi watupelekee watufikirie. Yaani sio tunakuja South Africa sisi ni wauni, ni watafutaji ambao wakati mwingine bahati haijawa kwetu, tumekamatwa tumerudishwa nyumbani. Kumbuka kabla hujafika nyumbani huku utakuwa labda umepitia kifungo cha miezi 3 kusubiri ile ndege ije ndio upelekwe nyumbani na faini kibao, unanielewa?
Na mafaini kibao.
Kwa unatoka South Africa umetoka kuhukumiwa, sawa bwana, unafika nyumbani unahukumiwa tena kama huna hela, sio? Unanielewa? Kwa kama huna hela unahukumiwa miezi 6, miezi 3, mwaka, inategemea na siku hiyo na hakimu au jaji umemkuta kamkia upande gani. Kwa hiyo sasa sio sheria ambazo mimi naamini za sasa hivi. Zile sheria zilikuwa kwa ajili ya kipindi kile cha ukoloni, kwa ajili ya watu wa ndani wasisafiri, ili wakisafiri wakirudi wakionekana wameenda kupa misaada huko, wakienda pale wakamatwe, ndio unaonekana ulienda ulitoka kinyume cha sheria. Sijui unanielewa. Kwa hazikuwa sheria hizi za sasa hivi, hazikuwepo zile sheria za sasa hivi. Kwa ifike wakati zile sheria wazineutralize. Bwana, tumekuja sisi watafutaji na tukipata hela zinaenda huko nyumbani kwetu, tunajenga. Oya, hakuna kama 90% 100 ya wabongo, 90 wamejenga nyumbani kwa kutokea South Africa. Kwa you cannot call me criminal mzee. Nimepigana vita ambayo nime make sure familia yangu kama wadogo zangu wamesoma, wajomba zangu wamesoma, mama yangu kapata mtaji, dada yangu kapata mtaji. Kama nilipata bahati mbaya nimekamatwa, you cannot call me criminal. Au nilikuwa nje ya nchi kinani, kwa sababu kwenye utafutaji lolote linatokea mzee. Unaona? Kwa hiyo sasa ifike wakati kama watatusikia hii miswada ya kubadilisha hizi sheria hizi za zamani, yani Home Affairs inabidi wapitishie hizi sheria hizi, waboreshe sheria mzee.
Boresha.
Unatoka zako Bongo umerudishwa pale bwana, familia yako inakuja kukuokota pale airport, mwanetu mtakutafutia, kwa sababu wale wote waliofika Bongo kaka, kama siku wafanye tu mfano, wachukue familia zao ambao ziko pale, wawaulize, hey bwana, huyu kakufanyia nini nyumbani? Zile familia zote ambao angeelezea wasingeamini. Haki ya Mungu. Mama atakwambia bwana, mimi huyu ndo mwanangu nilikuwa naye huyu huyu na ndo alikuwa ananitumia hela yangu, hela ya kula kila mwezi. Hata utasikia bwana, mimi huyu mjomba wangu ndo alikuwa ananisomesha. Utasikia mwingine bwana, mimi mtaji nimepata kutoka kwa huyo hapo. Alafu mtu huyo, kwa sababu ukishakaa ndani kaka, ushaluzi kila kitu kwa kiwanjani. Kwa unafika Bongo huna kitu. Unaenda jela kwa 50,000 tu, unataka 50,000 tu faini mahakamani.
Na huku umeshatoka Lindela, ushatoka, ushapigika na kila kitu.
Huku kutoka Lindela ushapigika. Sijui unanielewa mzee. Wenye bahati ni wale ambao wamefika kule, tunawakatia tiketi za ndege kabla mambo hayajawa mengi, wanaenda zao Bongo. Mimi nazungumzia majority ya washikaji ambao hawana hizo tiketi za ndege na hawana backup.
Hawana hizo tiketi za ndege.
Mimi utanikamata, nitaenda pale, nitakupiga kazi kazi, mwanangu we, niokoe, nimekwama. Bwana shilingi ngapi? Buku mbili bwana, mpe mtu fulani anikate tiketi ya ndege. Utakuja pale utanikatia tiketi ya ndege, mimi nitatoka. Yule ambaye hana unamwambiaje?
Hana connection.
Sijui unanielewa mzee. Kwa naomba ifike wakati Waziri Bashungwa na kabineti yake na timu yake ya Home Affairs waziangalie hizi sheria za watafutaji.
Hapo uzuri ni kwamba sasa hivi viongozi wengi au mawaziri wengi ni wasikivu, alafu ni vijana.
Wasikivu na ni vijana.
Yaani kama uko na mimi yani, hata balozi wetu ni mtu ambaye unamuona kabisa ni bro, yani huwezi ukasema ni mzee.
Unanielewa? Kwa hiyo hilo jambo la pili ambalo nitaka nilizungumze, hiyo sio kwa ajili ya mimi, kwa ajili ya kesho, kesho kutwa na kesho kutwa na kizazi chetu. Kuna masheria kama ambavyo wanaboresha hizi sheria za kila siku za pesa, sheria za uhujumu uchumi, sheria za nini, na wao inabidi ifike wakati mzee mwenyewe watubadilishe hizi sheria za Home Affairs.
Hilo wamelisikia. La pili hilo.
Pili sasa.
Twende la tatu hilo.
La tatu kwa sisi watafutaji. Nilikuuliza ushawahi kwenda Bongo na private car mwaka 2018. 18 mimi nilitoka na private car hapa. Nikaingia Bongo vizuri. Yani private car kwa maana ya kuendesha gari kutoka South Africa mpaka Tanzania, ndio point yangu iko hapo. Nikaenda kipindi kile mambo hayakuwa mengi mengi. Nikafika pale nikafanya mambo yangu nikarudi. 2019 18 niliondoka na Jeep Wrangler. 2019 nikaondoka na Ford Ranger. Sasa hapa ndipo kwenye habari yangu ilipokuwepo hapa. Iko hivi mzee, tunakubaliana kama nilichosema kwamba sisi wote ni watafutaji na tumekuja kutafuta. Mimi nilikuwa na fly kuwaona unapofika nyumbani, yani mpaka wa mwisho wa nyumbani, wale official wa pale, yani mwana ukiwa umeshuka yani na ndinga yani wauni wanakupa saluti. Si unanielewa sijui. Wao boy umetoka kutafuta mwanangu.
Safi.
Yani ulichokitafuta umekipata. Sio kwa kuvunja sheria, sio kwa kulazimisha sheria, sema tu tunazungumza katika ile hali ya kawaida ya kibinadamu. Ndio mataifa wa Nigeria babu si wanaitwa criminal kila sehemu, lakini wakiingia kwao unaona wanapopokelewa mwanangu kama wafalme mzee, na ndio first criminal in Africa.
Hatari hatari.
Na hatari hatari. Sisi tunashindwa nini hapa mzee mwenzangu? Sijui unanielewa. Kwa hiyo wakati unaenda na gari mzee umepiga mshindo wako. Oya, tumetokea Uswahilini mwanangu.
Ndio maana yake
Kwa ukitokea Uswahilini kwa sababu tushakaa miaka 10 15, Mungu kakushikia sikio mwanangu umepiga.
unaburuzika na dude la milioni 50,
Oya, milioni 50 ndogo mwanangu.
milioni 60, 100 na kitu.
100, 200 unatiririka nalo East Africa. Oya, kwa nini tunanunua magari kwenda nayo Bongo? Si tukatambe tu tukaonyesha familia zetu tumepata.
Ndio unategemea umefika nyumbani pale mzee ndio unapigwa mkono Leta kibali hiki, leta kibali hiki.
Yani haki ya Mungu, njia mbili za kwenda Bongo, Botswana za Zimbabwe, hakuna sehemu utakayopata hard time kama una gari ambalo linapita. Kwanza wote wanakupa saluti kwamba mchizi katoka kupigana vita ambayo ya kimaisha na Mungu kamjalia akashika. Wale kuanzia polisi, omwafea wa hizo borders wote mwanangu wanakusaluti kwa wasichokijua. Dokumenti zako zimekamilika bwana, hizi ndo dokumenti zako hizi nge umepata mwanangu. Oya, Botswana, boda ya Botswana, boda ya Beitbridge, boda ya Chirundu, sijui boda ya Kazungula. Wale omwafea wote wana mwanangu, tena wanakuja wanaangalia gari, tena wanakuuliza mwanangu, how much did you buy this? Unaambia mwanangu, I buy for Tanzanian money 70 million. Wanakupa 5 yani ku appreciate the hustle ambao umepitia kiwanjani. Haya mambo sijui kwa nini mwanangu hayafanyiki nyumbani.
Twende ukifika nyumbani inakuwaje?
Nataka nizungumze kuhusu nyumbani. Nyumbani brothers and sisters ambao ni official pale. I don't know kama wanakuwa na jealousy, mimi sijui yani, I don't wanna say that. Kama ni kweli wanafuatilia sheria au ni jealousy mimi sijui. Lakini nataka nizungumze katika ile hali ya kibinadamu ya kawaida. Tushapata, tushanunua magari yetu. Watu kibao siku hizi hawaendi na magari Bongo. Haki ya Mungu sitaki nikudanganye. Mimi mwenyewe nataka nitoke na gari na nilikwama, nikasema sina gari tena. Kwa mara mwisho nimeenda na gari, mimi nimeacha gari Tunduma, nimeingia Dar es Salaam na basi. Sasa the point ya mimi kuondoka na gari nini sasa?
Wakati utakiwa ile lami kwanza uikanyage sana.
Nazungumza kitu ambacho sio namzungumzia mtu, nazungumza kitu ambacho mimi kimenikuta. 2020 nimeondoka na gari tena, nimeliacha Tunduma. Nimeacha Ford Ranger nyingine Tunduma, nimeingia Dar es Salaam na basi. Yaani nikajiuliza nikasema I spend my money for nothing. Mwanangu naingia Bongo mtaani nataka nikale fiesta na familia nini na nini na nini, watu wakupele tano, gari nimeacha boda. Niulize kwa nini nimeacha boda? Wanakuambia inabidi uwe na kibali cha South Africa. Unanielewa? Sikiliza, nisikilize. Inabidi uwe na permit, whether iwe business permit, iwe ni work permit, iwe ni study permit, any kind of permit. Unanielewa?
Ndio utoke na gari South Africa ndio unaruhusiwa kwenda nayo Tanzania. So mimi swali langu, if that is the case, eh? Mbona South Africa mimi wamenipa gari?
Na huenda huna hiyo permit
Si niko hapa, sina pamiti.
na umetembea nayo gari.
Oya, ningemwambia mshikaji aende kwenye gari akanichukulie dokumenti zile niwaonyeshe. Si niko South Africa. Kule si wanasema lazima tuwe na permit. Si niko hapa sina permit. Mbona wamenipa gari? Mbona nimelisajili kwenye system yao?
Hawa as long as umelipa hawana shida na wewe.
Mbona lipo under my name?
Lakini nyumbani ndio inakuwa shida.
Mbona lipo under my name? Mbona nimelipa kila kitu? Na ukitaka kusafiri unaenda ofisini kwao, wanakupa karatasi zote za kusafiria.
Kusafiria. Bwana. Hii mwanangu kweli ya kufunga mwaka.
Sijui unanielewa mzee?
Nakusikia vizuri mzee wangu.
Naenda mimi sinataka kusafiri kwenda nyumbani, watakuomba dokumenti, passport yako, kwa sababu lazima upate wanasema Interpol. Interpol ni kwa sababu magari mengi ya South Africa kwa ya wizi.
Ya wizi.
Kwa hiyo unabidi uende kule kwao wakaiangalie gari kabla hujatoka nayo.
Vyote wewe uko navyo.
Yote unaenda kwenye ofisi zao na wanakupa bila shida aina yoyote. Na kwa sababu gari inakuwa ishalipiwa insurance hapa inatumika hapa, wao wanakupa kama visitor, unaenda nayo nyumbani kwenu. Kama utaliuza huko kwenu is up to you. Sisi hapa tunajua ushamalizana na sisi.
Umeshamalizana na sisi. Sasa mimi nikwambie scenario nyingine ambayo imetokea tu hapa juzi mwezi wa nane kipindi mimi niko Bongo. Kuna jamaa yangu pia naye alikuwa amestaki pale pale Tunduma.
Tunduma.
Alikuwa na Nissan hizi hard bodies. Alikuwa nazo mbili.
Navara.
Anaongozana nazo. Karatasi zote ziko fresh. Jamaa anafanya biashara yani legal kabisa. Umeona bwana, kazi nunua, kafika pale amekwama ndugu yangu. Wiki hizo tatu. Yani mpaka barua imetumwa sijui kwa nani, anajua na waziri mkuu sijui ndo katuma hiyo barua. Ndo jamaa anaachiwa, hizo gari zinaenda na hizo gari zimekuwa traka vile vile. Kwamba jamaa akienda maeneo ya akipita maeneo ya Manzese wanampigia simu wanamwambia bwana huko unakwenda wapi? Mbona unaenda huko? Umeona? Ikawa sema bwana mimi kwa hiyo ina maana nisitembee. Kwa hiyo hilo bwana da
Unanielewa? Kwa mimi nalizungumza hili kwa sababu ya uzoefu wangu wa kusafiri, uzoefu wangu wa kukaa na wa hali jinsi ilivyo ya kawaida yani. Sio kilio changu, ni kilio cha wengi.
cha wengi
Sasa hivi mtu unapiga hesabu, bora upande zako ndege, ununue gari lako kama ni Crown, kama ni Alphard Bongo pale.
za Kijapani
Wakati sisi wakati tuingie na GP mwanangu.
wanataka ingia na mishine kama unacheza game vile.
Utakuwa tuingie na GP na tununue gari ndogo. 4x4 mzee, kwa sababu wote tunapiga 4x4 kwa ajili ya kwenda nayo nyumbani. Mabe Discover, ma Range Rover yale, unaingia zako mtaani, kitu GP mzee.
Unakuwa na ubata
Unataka uingie zako pale utambe. Oya mwanangu, ukifika East pale mzee, boda yoyote ile. Yaani bila 1212 mwanangu, gari unaiacha. Remember, from here to Dar es Salaam ni kilomita karibia 4000.
Futa na kila kitu.
Kutoka hapa mpaka Tunduma karibia kilomita 3000. Sasa piga hesabu cost ambazo umetumia kutoka hapa. Yaani ni cost ambazo za ndege unaenda na kurudi, lakini watu wanasema hela si ipo bwana, wacha niende na ndinga yangu narudi nayo. Sasa
Na hata kama wakitaka fine labda pale uachie hata dola kadhaa uende wanakaza.
uko tayari kuacha hiyo hela, wanakaza, hawataki hiyo hela, wanakwambia unaenda kuliuza. So mimi swali langu ni moja. Kama nitaingia na gari Bongo, amtaki niingie nalo Bongo kwa kusema kwamba nitaliuza na inabidi nilipie ushuru Tunduma. Kwani yule anayenunua Bongo alipe ushuru mpaka apate yani yule aninunua Bongo hata alipe ushuru ili aweke Tanzanian number?
Bwana, kama mnavyosikia umeona bwana, huyo ni Roman Emmanuel Mgombelo, au sio bwana, mzee wa kutoka ugaibuni, na leo ametoa kiu yake. Umemaliza kiu chako au una kiu kingine?
Bado kimoja cha mwisho.
Maliza kabisa. Ila hilo inabidi kwa upande wa serikali kwa kweli tuweze kuliangalia. Umeona bwana, najua tuko na kiongozi wetu ambaye yuko imara sana pamoja na timu yake, mheshimiwa au mama yetu Mama Samia Suluhu. Unaona hilo utaweza kuliangalia, na hawa mabrother zetu au hawa viongozi wetu ambao yani wako chini yako, na imani kwamba wataweza kulishughulikia hilo ili tuweze kupata zile stahiki zetu. Umeona bwana, nimependa uongozi wa wa Zanzibar, Dr. Mwinyi, Hussein Mwinyi, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Nimependa ile, unajua alivyoingia yeye, watu kutoka nje walikuwa kipindi hicho walikuwa hawaleti fund nyumbani. Lakini alivyoingia yeye akasema bwana leteni mizigo, yani hata kama mzigo wa utajua wewe mwenyewe ulibeba mawe, ulivunja korosho, lete nyumbani tu invest. Umeona? Ndivyo hivyo Zanzibar imeendelea. Umeona? Sasa kwa nini na sisi upande wa bara huku na sisi tusiweze kupata hizo opportunity na fursa? Umeona? Tukaweza kuendesha magari mapya mapya kama mapya mapya kama nipe la tatu ndugu yangu.
Kwa kifupi hivi, unaweza kuwa piga mshindo wako hapa wa milioni 200, milioni 300 au sio bwana? Hiyo hela ili iingie kwenye mfumo wa kawaida yani. Sisi wote tunapenda kusupport serikali yetu kwa ajili ya maendeleo. Na naelewa. Hela ipitie benki, hela ipitie wapi, ionekane imekatwa fresh yani. Umepiga mshindo wako hapa na upo kwenye akaunti kabisa hapa yani, hapo kwenye akaunti. Kwa sababu huwezi kutembea sasa, mtonyo unataka ni ukutane nao wapi?
Nyumbani.
Eastland. Huo mtonyo ukipitia benki yani, maelezo yake mzee marefu. Unanielewa? Wakati huku wamesha ni authorize hiyo hela mimi niitoe.
Nayo
Nikifika kule mzee inabidi submit kila kitu, kwa nini hiyo hela nimepata wapi? Sasa jamani, tutaeleza kila kitu mshikaji wangu, umeona? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo nitaka nivizungumze. Wale wenzetu wa Tunduma na maboda mengine, hatuna roho mbaya na nyinyi. Sema jaribuni, tunapokuja sisi sio criminal. Tumekuja tumepata, tunataka kuonyesha familia zetu kwamba tumepata. Tunataka familia zetu ziwe proud, yani kwa sababu familia zetu nyingine watu washazisema sana kwamba zitaweza kuendelea.
mbali.
Unanielewa? Kwa tunapoenda na magari ni kwamba tunataka familia zetu ziwe proud, tunaenda kuinua uchumi wa familia yetu. Unanibania nisingie na gari langu niliacha Tunduma. Vipi mwanangu? Vipi mwanangu, vipi omboi? Unanijizuia gari langu nisiingie nalo hisi, vipi mshikaji wangu?
Hautaki wakuone pale kitambaa cheupe Sinza na kwingine
Kwenye nchi ambayo sio ya kwangu nimepewa gari. Eti kwenye nchi yangu nakataa, wananikataa nisingie na nyumbani.
nyumbani.
Bwana. Kuna vitu vingine havielezeki. Anyway, tutakutana kwenye Ughaibuni 2025 la tatu sasa ya kwangu binafsi. Oya wanangu wa kutoka Ughaibuni na wazee wa kazi kazi, au sio bwana? Mimi nafikiri leo nimeongea kile ambacho kinastahili, au sio? Yeah, one thing ni kwamba sisi wote bado watafutaji na tunaamini kwenye utafutaji wetu. Yeah, if you never see me today, I'm very happy kwamba nimekuja hapa mwanangu. Sometimes lazima uhojiwe ili uflow. Huwezi kujioji mwanangu. Unanielewa? Huwezi ukajioji, lazima uhojiwe ili upate nafasi ya sehemu ya kuexpress your feelings. Kwa hiyo I did my part. Nachoomba tu hapa wanangu, mwakani tujaliwe, kuna kampuni nimefungua mshikaji wangu. Yeah, sija build vizuri kwa sababu kuna mambo kidogo family issue nataka niyamalizie hapa, lakini kuna kampuni nimeifungua na hii kampuni ni kwa ajili ya nilifungua mwaka toka mwaka juzi, lakini naona kuna mambo kidogo yaliingiliana, so this time sasa nataka niifanye katika nafasi yake. 2025 nataka niingie kwenye ule uwanja wa mkubwa ule wa kununua na kuagiza magari kutoka hapa kwenda Eastland. Yes.
Utapita hizi hizi boda au
Hizi ndio maana nimeamua niongee nao hapa ili tumalizane vizuri. Umeona bwana, kama watanibania lakini nitakutana nao, lakini ndio part ambayo nimeona nikiwa nje ya ugaibuni ndio part ambayo inanifanya sana. Yeah, na mimi ni mjasiriamali, kwa hiyo I wish nilifanya hiyo katika uwanja wake. Kwa hiyo mwanangu, KazikaZi 2025 tuombe heri. Nafungua kampuni kwa yoyote ambaye ananiangalia Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, hata wale wenyetu ambao wako mbele huko kwingine huko, sio bwana, wanashindwa kuangalia kwa kupeleka magari ya huko, wanataka magari ya SA, yani kiroho safi.
ya South Africa.
Yes, ya South Africa. Ya, nazungumza hizi 4x4 trucks, nazungumza tractor. Nimekwambia nina tractor tatu ambazo nazipeleka Bongo. Umeona bwana, tractor ukitaka ije chini, ukitaka iende kwenye maji debeni, yani kiroho safi yani. Yani I'm ready for that. Kwa hiyo next year nafikiri nishaanza kutengeneza hiyo timu kutoka Tanzania na huku na washikaji zangu wawili watatu hivi. Natamani sana hilo jambo kwa sababu hatuna huo watu wa kufanya hiyo michongo. Kwa hiyo natamani sana huo mchongo niufanye katika njia ambayo mimi nitaona inafaa.
Kikubwa tu ndo hivyo, tumsapoti. Umeona bwana mdau, yeye ameamua kudeal na mambo ya vyombo vya moto. Kwa hiyo ni mmoja kati ya ndugu zetu. Umeona bwana, leo kesho, kesho kutwa Tuko naye, umeona bwana. Kwa hiyo tuzidi kumsupport, umeona bwana. Kwa hiyo kampuni unahitaji jina au
Ya kampuni, of course mara kwanza niwe mkweli, nilifanya fungua kampuni na ndugu yangu Mrema ambayo ilikuwa inaitwa Tuamini Tukuhudumie. Ya, mambo ya kwenda mazuri sio kwa upande wake wala sio kwa upande wangu, lakini hatukuiboresha ile kampuni. So hapa nimeifungua nyingine ambayo inaitwa Tukuhudumie Motors. Unaelewa, Tukuhudumie Motors.
ile ilikuwa karibu tukuhudumie.
Ile Tuamini Tukuhudumie. Yeah. Sasa hivi nimefungua inaitwa Tukuhudumie Motors. Kwa hapo ndo tunadili na aina hiyo magari. Kwa gari la aina yoyote, kama ni truck, kama ni basi, kama ni nini ni nini, mwanangu wewe unaagiza, tunafanya mchakato, sio lazima ile ipitie kwangu. Kama unaweza kufanya transfer kwenye kampuni moja kwa moja, kilo safi, utaingiza hela kwenye kampuni huko huko, sisi tunakuletea gari Dar es Salaam. Unanielewa? Katika condition ambazo tunakubaliana. Yeah. But watu wa Bongo wengi wajua maneno maneno mengi. Kwa hiyo wacha ni wachane kabisa hapa. Oya, kama unataka gari, maneno maneno sio mengi. Mimi condition zangu is very easy kwa sababu nishakuwa na experience na hiyo. Unataka kitu chochote unataka kukiagiza kutoka South Africa. Before we start, kwa sababu nitatumia gharama zangu hizo up and down kufanya kila kitu yani. Sasa ili nisiumie, kwa sababu mara kwanza nilifanya hivyo nikajikuta nimeumia. Yaani kwa natumia gharama zangu kwenda sijui Pretoria, sijui wapi kutafuta bidhaa za watu. Sasa hivi kwanza unaweka dola 50 mpaka 100 kulingana na kitu unachokihitaji. Ili mimi nipate hela ya mafuta na muda wangu wa kutafutia iko kitu. Kikamaliza, utazungusha zungusha vipi babu, tushakuwa wakubwa sasa hivi.
Zungusho zungusho tu. Ishanikuta hiyo.
Hatutaki kuzungusha zungusha. Kwa hiyo weka hela tunakufanyia kazi yako. Umeona bwana, hao wote washatuma hela zao dola 100 100 nazo kama 100 500 hapa. Kesho nawarukia kazi zao mwanangu, kuwatafutia magari yao. Tukiwa 2025 inshallah Mungu bariki.
Mungu bariki.
Kazi kazi mwanangu, kama jina lako. Tunaruka nao.
Au sio? Ya bwana, kama unavyosikia umeona bwana Roman hapa, yeye sasa hivi anashughulikia tu harakati zake, umeona bwana, za kuingiza hela zaidi, kwa sababu media inamtegemea yeye, au sio bwana? Mimi tunachomwambia, umeona, KazikaziMedia tuko na vifaa vipo pia, umeona bwana, ukiona huko unakwama anytime, mzee wa kazi yani we unakuja tu, umeona.
Au tufungue media house mwanangu. Ngoja nikwambie.
Media house ndio hii tayari.
Nafungua media house kubwa tunafanya collaboration.
Media house ndo kama hii na inabidi tufanye mambo mengi, umeona bwana. Media bado inatuhitaji, media inatutegemea, tunaidai hela nyingi sana, umeona bwana.
Tunaidai sana.
Mwenyewe nikianza kukupa mkanda wangu hapa tutaongeza tena masaa mengine. Ya bwana, kama unavyoona, umeona bwana, kipindi ni Traveler Boda2Boda, na naye kuendeshea kipindi hichi naitwa EmzonaClassic, na leo niko na Emmanuel Roman, au sio bwana, au Roman Emmanuel MGOMBELE, au sio bwana, bila kuwasahau sponsors wetu Mukuru. Mukuru vipi, unaifahamu?
Mkuru nayo kwenye simu mzee.
Unayo kwenye simu?
Nayo kwenye simu.
Ah, basi wewe unifai wewe tayari ushakuwa huko yani.
Nayo kwenye simu. Mimi nayo kwenye simu ndugu yangu, nakusupport yani kilo safi yani.
Au sio? Ya bwana, tujiunge na Mukuru kwa ajili ya kutuma pesa nyumbani, kuweka pesa, umeona bwana, kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, na ikiwezekana, umeona bwana, kama watafutaji, kama wageni, umeona bwana, kwenye nchi za watu inabidi uwe na kama kikoba fulani. Sasa kibubu unaweza ukashangaa watu wakapiga chomoko, ukashangaa kibubu kikaenda, lakini ukishakuwa na app yako, ina maana kwamba unakuwa na password, unaweza ukaweka pesa zako na ukaweza kusort out. Ni cheki ukiwa Cape Town, ni cheki ukiwa sehemu zingine zozote, umeona, tuweze nialike nije tupige story, umeona bwana, uelezee changamoto, uelezee furaha ambazo uko nazo kama msafiri, umeona bwana. Pindi ni Traveler Boda2Boda ndani ya KazikaziTV. Bwana Emmanuel, mimi sina cha kuongea sana, umeona bwana, twende tukale wali saizi, au unasemaje?
Mwanangu saluti zote yani, tuko pamoja sana. Yaani wali kasi tuko nyumbani hapa. Lazima tupige cha mtume.
Bwana Mia, salute sana bwana.
Bwana mpaka 2025 mwanangu.
Yeah.
Saluti zote yani, au sio bwana?